No hate. Kinondoni mpo? Temeke, Ilala. Sawa, kwa niaba ya Chadema kanda ya Pwani na kwa niaba ya katibu mkuu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kupokea fomu za wagombea mbalimbali ambao wanagombea nafasi mbalimbali za chama pamoja na mabaraza. Leo ndio siku ya kurejesha, mwisho ni saa 10 ya leo ya tarehe 5. Baada ya hapo taratibu zingine za usahihi na siku ya uchaguzi wagombea wataelekezwa. Sasa kipekee kabisa ni washukuru wanachama ambao mmekuwa tayari kujitokeza kusapoti wagombea mbalimbali. Mimi niwaombe mambo mawili tu. Kama mnavyowasapoti wakati wanakuja kuchukua fomu, kubalini kupokea matokeo, aidha ni mazuri au ni mabaya, muwe tayari pia. Peoples, asanteni sana.
Mheshimiwa Mgawe na yeye pia ni campaign manager, atamleta mgombea. Karibu Mheshimiwa Kadogoro.
Makamanda Peoples. Peoples. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuja kuonyesha dhamira ya hiki ambacho tunachokikusudia. Niwashukuru sana kwa wingi wenu wa kuja hapa, ni kuonyesha kwa kuanzia mna imani kubwa na sisi, na sisi tunaahidi kwamba tuna deni kubwa na nyinyi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini tumekuja tukiwa na vibe kubwa? Kwa nini tunakuja kuchukua kurudisha fomu tukiwa na mbwembwe? Kwa nini tusirudishe kimya kimya? Tunachoambia kwamba siasa ni hesabu na siasa inachezwa kichwani. Kitendo cha kuja kutembea zaidi ya kilomita 10 mpaka tumefika hapa, hii peke yake tumekwisha kufanya siasa na watu wanajua Chadema inafanya nini katika Dar es Salaam. Kwa hiyo urudishaji wa fomu peke yake unaonyesha Dar es Salaam hii itakuwaje baina combination yangu pamoja na Mheshimiwa Boniface Jacob Bonge la Mtu. Tunaomba tuwe na fikra hizo, mtuombee Mwenyezi Mungu chama kifanye kazi yake, na inshallah tutafanya kazi kwa pamoja. Na kuomba Mheshimiwa Mgawe uweze kuchukua nafasi hii kuendelea na utaratibu mwingine. Peoples, asanteni.
Asante sana kanda ya Pwani. Mnaniangusha. Kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani. Ndugu zangu wanachama na wadau mbalimbali, hii ndio Pwani tunayoitaka. Naitwa Ernest Mgawe na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba jina la mtiania wetu Boniface Jacob litarudi na atakuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda hii ya Pwani. Kanda ya Pwani. Na mimi ni mojawapo wa campaign manager, niko na ndugu yangu Kileo hapa. Tunaamini kwamba mpaka sasa hivi kazi tumeshamaliza tayari, kwa sababu hapa tunao wapiga kura wajumbe halali zaidi ya 60. Kwa tumebaki na wachache sana wa kuwatafuta. Neno langu tu la mwisho, kwa sababu nataka nimpe ndugu yetu rafiki yetu Boniface Jacob aweze kuongea na nyinyi, awe na hotuba fupi. Niwashukuru sana wote ambao mmeshiriki eneo hili, na sisi kama kamati ndogo ya maandalizi ya shughuli hii tutabaki hapa. Tumekuja kwa upendo na tumekuja kwa amani. Tunatamani wote tuondoke kwa upendo, tuondoke kwa amani, kusiwepo na changamoto ya namna yoyote. Viongozi wetu sisi wote tutabaki hapa wachache kuhakikisha kwamba kama tulivyokuja kwa upendo na amani, basi tuondoke kwa upendo na amani. Na hii ndiyo desturi yetu ya sisi Chadema. Basi baada ya maneno machache hayo, ndugu zangu, naomba sasa niweze kumkaribisha mtiania wetu ambaye tumemsindikiza, rafiki yetu ambaye tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jina litarudi. Peoples. Asante sana, karibu Mheshimiwa mtiania.
Peoples. Kunja ngumi nijue kabisa nasindikizwa na watu hai waliokuwa imara. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi.
Makamanda, kwanza kabla sijaanza kuongea, mimi huku nyuma nataka wajumbe waje huku nyuma waonekane. Ukijua wewe ni mpiga kura, njoo nyuma yangu kamera zikuone. Wasije wakasema amepelekwa tu na wapambe, na wapiga kura wamo, sawa? Tunaomba wale ambao sio wapiga kura nyuma wapishe, wajumbe kote sehemu ile yote nyuma wakae wajumbe. Wajumbe wapite wakae nyuma. Wasogee mpaka kule. Kibaraza hiki ni cha wajumbe. Sawa sawa. Peoples. Wajumbe mpo mpo? Kura zinatosha hazitoshi? Na hizo saba tunazitaka. Hatujatosheka. Sawa sawa. Basi makamanda, mimi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu ya leo kuanzia kule Ubungo Manzese mpaka Kinondoni Ufipa. Tumetembea kwa amani, hakuna aliyeumia, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyeibiwa, tumejimwaga barabarani, lakini Dar es Salaam imesimama, imejua Pwani inarejea kwa kishindo. Kweli si kweli? Lakini vile vile niwashukuru viongozi wetu wa chama kwa utaratibu mzuri wa kurejesha fomu siku ya leo. Tumekuja sisi wa mwisho mwisho muda huu ili wenzetu asubuhi nao warejeshe. Kwa hiyo tunajua kuna wagombea wengine na tunaheshimu haki zao, lakini vile vile na sisi haki yetu imeheshimiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi kwa kutukonsida kwenye jambo hilo. Lakini la tatu ni washukuru nyinyi wajumbe wapiga kura, lakini na vile vile wafuasi, wanachama, wapenzi wa Chadema. Leo hapa tunao watu kutoka Rufiji, hebu pigeni kelele mlipo tuwasikie. Tunao watu wa Kibiti, ije tulia kidogo tusikie Kibiti. Tunao watu wa Mafia, tuna watu wa Chalinze, tuna watu wa Mlandizi na Kibaha, Bagamoyo, Temeke, Mkuranga, Kisarawe, Ubungo, Kibamba, Temeke, Mbagala, Pawe, Kinondoni, Ilala, Segerea, Ukonga. Wewe uogopi? Watu wote wapo hapa, wewe uogopi? Ukibisha una lako jambo, kweli si kweli? Ah, Kigamboni mwasahau. Kigamboni mpo mpo? Kigamboni kwa Boshari na Muba na wenyewe wako ndani ya nyumba. Je, wewe uogopi? Tukisema Pwani inarejea kwa kishindo tunamaanisha kweli si kweli? Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu kwenye chama chetu. Moja, anayeaminika. Mbili, anayesikilizwa. Tatu, ambaye yuko tayari kuwa mstari wa mbele kuwaongoza wenzie. Nyinyi mmeniamini ndio maana mpo hapa, kweli si kweli? Tatu, mmenisikiliza, nimewaita mnisindikize, mmenisikiliza, mmekuja, kweli si kweli? Lakini la tatu la mwisho, mpo tayari niwaongoze mapambano ya kanda hii ya Pwani kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sifa hizi tatu ndio zinazotakiwa Pwani yetu kuhakikisha tunapata majimbo yote yanakuwa chini ya Chadema, kata zote chini ya Chadema, mitaa yote na vijiji na vitongoji vya kanda ya Pwani vinakuwa chini ya Chadema. Mimi jambo hili usiishie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi. Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano. Kweli si kweli?
Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano, kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani, kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe, kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini, kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzao wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndio nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya. Tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, nawaahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee. Peoples. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa, ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo, kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Peoples, raha ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini unafaa wewe tu ni ushamba. Unaoongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu, wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha. Ukiingia kwenye CV yake, tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, leo kwa kumalizia machache tu, kwenye kazi hii mimi niko serious, pamoja kama nilivyosema na hatari zake na vitisho vyake. Kwenye kazi hii nimejipanga, na kwenye kujipanga huku kanda yetu ni kuanzisha upya. Moja ya ahadi yangu nimesema ni kuhakikisha kila majimbo na wilaya na mikoa tunakuwa na ofisi zetu za majengo, sio za kupanga. Na hili kwangu ni jambo dogo sana. Mpaka tumalize miaka 5, sitaki kusikia ofisi ya wilaya imepanga kwenye chumba cha mtu. Tuwe na majengo yetu kuanzia Mafia mpaka Chalinze, kuanzia Chalinze, Bagamoyo mpaka Kigamboni. Hili jambo linawezekana, liwezekani? Mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hiyo itakuwa ni moja ya sera yangu. Chama hiki kwenye kukua, kuenea, kustawi, stage hizo akina Mbowe washamaliza. Stage ya kizazi chetu hiki ni kukiimarisha chama, kuhakikisha kinajikita chini kwenye msingi ambacho hakifutiki milele, kinabaki kuwa ni raha na tunu za wajukuu zetu, kwamba kuna wazee walikuwa na chama hiki. Lakini tukiwa tunapanga, inawezekana siku moja wakaja kuambia palikuwa na Chadema wasiione. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye stage ya kuimarisha na kunyanyua chama kwenye ngazi ya msingi kiwe kila sehemu. Lakini si hilo, sera yangu nyingine ni umoja na kuunganisha watu. Sitaki kanda ya Pwani yenye migogoro. Kanda ya Pwani ya watu walionuniana sitaki. Nataka tuwe na uwezo wa kucheka kila sehemu. Tukienda Bagamoyo tukae tule tunywe, tukienda Mafia na nyinyi mkija Dar es Salaam tuwapokee hivyo hivyo. Kweli si kweli? Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha Dar es Salaam hii na kwa Pwani wenye wakazi watu milioni 10.1, chama chetu kinaongezeka idadi ya wanachama. Na hilo linawezekana kama tutatoka ofisini tutaenda mtaani kutafuta wanachama. Tusisubiri chama kilete operation kusajili wanachama. Sisi makamanda tuna uwezo wa kusajili na kuongeza wanachama wengi ili angalau uwiano uwepo. Tunataka Dar es Salaam peke yake tusiwe chini na wanachama 500,000 mpaka milioni 1. Pwani yenye watu milioni 2.1 tuwe angalau na wanachama 500,000. Tukifanya hivi, majimbo meupe, kata nyeupe na mitaa meupe. Makamanda, nimesema leo naongea kwa ufupi tu. Hizi ni baadhi ya sera zangu. Nyinyi zingine tukiwa kwenye majukwaa yetu ya kampeni, baada ya kurudishwa majina yetu, tutaongeza mambo mengine mengi na mengi na mengi na zaidi. Lakini kwa uzoefu mnafahamu, mimi chama hiki kimenilea. Chadema miaka 19 iliyopita kilinitoa Songea 2005 mwezi wa 9. Mwezi huu nimetimiza miaka 19 ya wanachama ndani ya Chadema. Wakati huo mpaka naenda chuo kikuu, sisi ni vijana wa kwanza wa chama hiki kutengenezwa, kukuzwa na kuimarishwa. Kwa miaka hii yote ninaweza kusubutu kuwaambieni, nimekuwa kiongozi wa msingi, nimekuwa kiongozi wa tawi Ubungo Kisiwani, nimekuwa kiongozi wa kata Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa Ubungo, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Taifa. Wewe uogopi? Hii nafasi naenda kujifunza, naenda kuendelea. Kwa chama hiki kimeniimarisha. Katiba naijua, tamaduni za Chadema nazijua, mila za Chadema nazijua, na taratibu za Chadema nazijua. Kuna jambo ukifanya tu tunajua wewe sio mwenzetu, tuna lugha yetu, kweli si kweli? Na lugha hiyo kwa sababu naijua, ndio maana leo mmekuja kwa wengi, kwa sababu naongea lugha ambayo nyinyi mnaifahamu. Lugha hiyo inaitwa ni Uchadema Peoples. Kwa hiyo ndoeni shaka, elimu yangu alhamdulillah, Nimepita pita, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uzoefu wangu kwenye chama ni huo, nimewaambia. Kipato changu ni mfugaji na mfanyabiashara ambaye nimemaliza kamati kuu miaka 4 iliyopita, nikakubali kwenda kufuga, sio kuhamia CCM. Ukikosa hela nenda shambani, usijiuze. Ukikosa hela usibukie kamati kuu ya CCM, nenda wapi? Shambani kalime. Muda ukifika wenzio watakuchagua tena. Mimi miaka 4 iliyopita nilipumzishwa ujumbe wa kamati kuu. Nimeenda nimefuga huko nilikofuga, nimerudi na jina jipya, naitwa Boni Yai, na najivunia jina hilo. Peoples. Kwani kuitwa Boni Yai na kwenda kuvaa shati la kijani ipi nzuri? Boni Yai, si ndio? Ukipumzishwa tulia, nenda shambani au kwenye duka. Siasa ikikuhitaji utaitwa. Na leo watu wa Pani mmeniita, kweli si kweli? Na mimi nimeitikia, niko tayari kwa hii kazi, niko tayari kwa mapambano, haruta continue. Asanteni sana.